Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno la himizo asubuhi ya leo Jumatatu ya leo. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, na hii leo katika neno la himizo ningependa zaidi kuzungumzia kuhusiana na mipango ya Mungu kuhusiana na maisha yetu katika maisha yetu, na itakuwa ya manufaa zaidi katika maisha yetu. Jina langu ni Benson Mwanza na hii ni YouTube channel yangu, na wakati mwingi naiweka neno lake Mwenyezi Mungu, mafunzo yake Mwenyezi Mungu, ama ukipenda mafunzo ya neno. Na leo hii nataka tusome mstari ambao tumeusoma tangia tulipokuwa watoto wadogo kule Sunday school. Tunasoma kwenye Jeremiah 29 ama ukipenda Yeremia 29 mstari wa 11. Inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zote za mwisho. Kwa lugha ya Kiingereza, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Tunapoanza wiki, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni vizuri kuelewa hili kwamba Mungu ako na mpango kuhusiana na maisha yako. Mungu kuna mambo ambayo ameyapanga kuhusiana na maisha yako. Na katika neno lake unapoliangalia haya mambo, huu mpango wake kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na maisha yetu, si mpango na ambao ni mbaya, si mpango na ambao ni muovu, la asha, ni mpango na ambao ni mzuri, mpango na ambao ni wa kutufanikisha maishani, mpango na ambao si wa kutuumiza, mpango na ambao ni wa kutupa tumaini, na ni mpango na ambao ni wa kutupa maisha ya usoni. Na hivyo kama wewe ni Mkristo, haijalishi ni nini unachokipitia, haijalishi ni nini ambacho umekuwa ukikipitia, umekuwa ukikiona. Wengi wameuliza Mungu maswali, wengi wamekuwa wakiuliza Mungu, Mungu hauoni ninaumia, Mungu hauoni sina mtoto, Mungu hauoni ndoa yangu iko karibu kuvunjika, Mungu hauoni ili na lile. Lakini Mungu yuaona. Kwa sababu gani? Anaona na anajua, kwa sababu yeye alikupangia maisha yako hata kabla wewe ufanyike tumboni mwa mama yako. Anamwambia nilikujua, nilikufahamu hata kabla uumbike tumboni mwa mama yako. Na ndiposa mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo yaliyo mema, ni mawazo ambayo ni ya kukupa tumaini, ni mawazo ambayo ni ya kukufanikisha wewe, ni mawazo ambayo ni ya kukupa tumaini wewe, ni mawazo ambayo ni ya kukupa maisha mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapopitia mambo ambayo tunayapitia, si eti Mungu hajui, anajua na anaona. Ndiyo umemaliza chuo au na kazi, umetama kwa hiyo miaka yote, Mungu si eti haoni. Haya yote anayaona, haya yote anataka uelewe hivi, yako kwa mpango wake. Haya mambo hayakufikii kwa sababu Mungu amelala au amekosea, la hasha. Haya yote yako katika mpango wake, ili mradi tu wewe unatembea katika njia zake, ili mradi wewe unatembea katika ule mpango. Na ndio maana kila wakati mimi hukuambia kama kuna mambo muhimu kujua katika ya maisha ni kujua kusudi la Mungu kukuleta katika hii dunia, ni kujua mapenzi ya Mungu. Maana utakapojua mapenzi ya Mungu, hii mipango yake na ambayo ni mipango miema na si miovu, utaielewa vizuri. Hata wakati unapopitia mambo mazito, utaelewa kwamba ili ni kusudi la Mungu. Wakumbuka hata Yesu Kristo alipokuwa anaelekea kusulubiwa, ilikuwa ngumu kwake, lakini alifahamu kwamba hilo ndo lilikuwa kusudi lake kuja duniani, ni kuja kusulubiwa, kuokoa mimi na wewe. Na ilifika wakati kwake ilikuwa ngumu zaidi, mpaka akamlilia Baba, mpaka mbingu zikamwacha, mpaka babake akamuondokea. Yesu anaomba, anauliza, mbona umeniwacha? Lakini akimalizia anasema, wacha mapenzi yako yatimie. Kwa sababu gani? Kwa sababu alielewa mpango wa Mungu juu yake kuja duniani, kuacha utukufu wote juu mbinguni. Akauelewa ule mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Vivyo hivyo nasi tunastahili kuelewa.
Mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Na kwanza unafaa kuelewa kama wewe ni Mkristo na unatembea kulingana na neno la Mungu na wewe umeokoka, unastahili kuelewa ya kwamba mipango ya Mungu katika maisha yako ni mipango na iliyo mema. Si mipango ya kukuaibisha wewe, si mipango ya kuonyesha wewe umefeli, si mipango ya kuanza kuthibitishia watu Mungu wako. Mungu hilo hataki. Mungu anataka tu wewe utembee na uamini kwamba Mungu ananipangia mema. Ndiyo, leo hii ninapitia ili jambo na ambalo ni ngumu, lakini jambo moja unafaa kuelewa. Soma katika Warumi 8 mstari wa 28, inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wakati unapopitia ya mambo yote, anasema yote hutendeka kwa wema. Wakati mwingine kuna mambo umepanga na Mungu ayapangue, uanze kulalamika, kumbe hiyo ilikuwa kuondoa katika uwepo wa Mungu. Unaitiwa kazi, Mungu tu inasababia hiyo siku unalala, awe ndiyo kazi. Unaanza kulalamika, kumbe Mungu alikuwa na mpango. Hiyo kazi, hiyo kitu ilikuwa ya happen, na Mungu amekuzuia. Na ndio maana mipango yake ni mipango iliyo miema kuhusiana na maisha yetu. Nimekuja kukutia moyo wewe na ambao unapitia hali ngumu za maisha, wewe na ambao umeokoka na ambao umesalia kuwa mwaminifu katika neno la Mungu, kwamba Mungu hajakuacha. Eka hili katika akili zako kwamba yale unayoyapitia unayapitia kwa wema. Yote yanayotokea hufanyika kwa wema kwa walioitwa kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu. Na sisi wote tumeitwa kwa kusudi lake. Ni sisi huondoka katika njia zake, ni sisi humwacha na tunafuata mambo mengine. Sisi wote tumeitwa kwa kusudi lake. Kusudi lake ni lipi? Kusudi lake ni tumwabudu. Kusudi lake ni yeye atukuzwe kupitia maisha yetu, yale tunayoyatenda. Si lazima si wote tuwe wachungaji, si lazima si wote tuwe walimu wa neno, lakini lile neno unastahili kulisoma na ili uelewe mapenzi ya Mungu katika maisha yako na ufuate kile Mungu amesema ufuate, na pale utakuwa katika kusudi lake. Si kila mmoja ambaye ni kusudi lake, lakini kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni asiangamie. Maana Biblia inatuambia kwamba Mungu hafurahi wakati waovu wanaangamia. Kwa hivyo ni kusudi lake kila mwanadamu aingie katika ufalme wake, kila mwanadamu amtambue na amwabudu. Kwa hivyo changamoto za maisha tunazozipitia, usionekana kwamba Mungu amekuacha. La hasha, hajakuacha. Bado ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Na kama mmoja wa hizi mipango ni kwamba anataka usiangamie katika ziwa la moto wa milele na milele. Yaani hataki uende jehanamu. Huo ni mpango wa kwanza wa Mungu na ambao ni mwema. Sisi ndio hujipeleka jehanamu kwa sababu ya tamaa za miili yetu, sababu ya tamaa zetu. Mpango mmoja wa Mungu kwetu katika maisha yetu ni sisi tuurithi ufalme wa Mungu. Si huo ni mpango mzuri? Huu si mpango muovu? Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji wangu, asubuhi ya leo kusudia, hata unapopitia hiyo hali ngumu, au na kazi, au na watoto, familia yako hauoni mbele wala nyuma, lakini Mungu yuataka uelewe hili. Mpango wake katika maisha yako ni mpango ulio mwema, mpango na ambao unakufanikisha wewe, mpango na ambao si wa kukuumiza. Kwa hivyo hilo unalolipitia upitii kwa sababu Mungu anataka kukuumiza. Kumbuka kwamba yote yanatendeka kwa wema kwa walioitwa na kusudi lake Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa unasema huyo bwana alikuwa karibu kunioa, nilikuwa nimepata mchumba mwingine akatokea huko akapita naye. Unaanza kuchukia watu. Kumbe Mungu alikuwa anakuondoa kwa shida. Yote hutendeka kwa wema. Mungu mipango aliyo nayo maishani. Wakati mwingine tunapitia mambo kwa sababu sisi hatukutaka mpango wa Mungu katika maisha yetu. Tuliulazimisha, tukielewa kabisa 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 usi mpango wa Mungu katika maisha yetu.
Na anasema wanaojua mapenzi ya Mungu na wayatendi kuna adhabu. Na hiyo adhabu wengi wetu tunaipata tukiwa hapa tu duniani, kwa sababu hatukusikia, hatukutaka kufuata mpango wa Mungu ulio mwema kuhusiana na maisha yetu na ambao sio wa kutuumiza, mpango na ambao ni wa kutupa tumaini na pia kutupa maisha. Kwa hivyo unapopitia yale yote unayoyapitia, elewa hili, unayapitia kwa wema, maana umeitwa kwa kusudi lake. Angalia pale Zaburi 31 mstari wa 11. Tuanzie 10. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Angalia hili, shauri la Bwana lasimama milele. In simple, mpango wake unasimama milele. Makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Alichokusudia, huo mpango na ambao ni mwema wa kukupa tumaini, wa kukupa maisha, hauwezi ukapanguliwa na yeyote. Makusudi yake ya moyo wake vizazi na vizazi haiwezi vikabadilishwa. Haiwezi kabadilishwa. Kwa hivyo hilo unalolipitia, yote yanatendeka kwa wema. Kaa ukiwa mwaminifu, kaa ukimtumainia huyu Mungu, ukielewa hili, mpango wako Mungu maishani mwangu ni mpango ulio mwema, mpango wa kunipa tumaini, mpango wa kunipa maisha, lakini si mpango ulio mwovu. Nikielewa hili kwamba yote hutendeka kwa wema kwa wote walioitwa kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu, na pia nikielewa hili kwamba shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Tubarikiwe. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba mipango ulio nayo kuhusiana na maisha yetu ni mipango iliyo bora, ni mipango miema, mipango ya kutufanikisha, mipango na ambayo si ya kutuumiza, mipango na ambayo ni ya kutupa tumaini, mipango na ambayo ni ya kutupa maisha ya usoni, mipango na ambayo Mungu wetu unatuambia kwamba yote yanatendeka kwa wema kwa wote walioitwa na kusudi lako. Hivyo Baba, asubuhi ya leo tuwezeshe kuelewa mpango wako kuhusiana na maisha yetu, kuelewa mapenzi yako kuhusiana na maisha yetu, na kwamba wakati hata tunapopitia hizo hali ngumu, tuelewe wewe mpango wako ni mwema kuhusu maisha yetu. Jitukuze na ujitwalie sifa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji na mtazamaji, barikiwa zaidi. Asante sana kwa wote ambao mmesubscribe kwa hii YouTube channel. Mimi naitwa Benson Mwanza. Tafadhali na kuomba kama hujasubscribe, subscribe na utakuwa unabarikiwa kila wakati ninapoweka hili neno. Barikiwa.